Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara ya kwanza Bob Junior kaweza kujibu bwana, kutokana na kila ambacho Wema Sepetu ameonekana kukasirishwa nacho cha Bob Junior kusema kwamba yeye na Wema Sepetu ni wapenzi wa muda mrefu sana. Na alisema hivyo alipokuwa akifanya interview na Soudy Brown. Sasa Wema Sepetu kaweza kukasirishwa sana na hicho kitendo cha Bob Junior kusema kwamba yeye na Wema Sepetu ni wapenzi, walishawahi kuwa wapenzi na hadi sasa hivi ni wapenzi. Bob Junior bwana anasikika akisema kwamba kwani Soudy Brown hujui mimi na Wema Sepetu ni wapenzi toka muda mrefu tu? Unaona bwana, hujui kwamba mimi na Wema Sepetu ni wapenzi toka muda mrefu, sasa hivi niko katika maandalizi ya kuleta posa. Sasa Wema Sepetu akaja aka mind kweli kweli na akawa ameandika kwamba I miss my short hair days. Ameposti picha tu ya short hair alafu anakuja kusema kwamba kwanza niko very disappointed, nadhani my chami na good heart ndo vinavyoniponza muda mwingine. Anasema ila ndo siwezi kubadilika, maana ndivyo nilivyoumbwa na Mungu. Niko very disappointed na Bob Junior sana cause maisha yangu always nimekuwa nikimchukulia as a friend na nimekuwa nikimkubali kama mwana. Sijamuona almost miaka 6 mpaka 7 or even more. Nimekuja kuonana naye juzi. Kama kawaida nikawa excited sana kumuona, nikamchangamkia mno. Na hivyo ndivyo nilivyo mimi kwa watu wote wanaonizunguka na siwezi kubadilika. Sasa sielewi ndugu yangu akala nini au umeona nini? Umeona ni sawa kwenda kuongea kuwa mimi ni mwanamke wako? Toka lini Bob Junior? Anasema kwamba na ndo kutafuta kuongelewa. Yaani ungejua ambavyo sipendi kuwa kwenye midomo ya watu aisee. Da, nimekuwa sadi sana maana hata sielewi nimwambie nini mwanaume wangu anielewe. Anasema kiukweli umenikosea sana, basi tu. Anasema basi kama ni kiki ulikuwa unataka si ungenihusisha from the beginning. Tukashauriana. Anasema kwamba haya, posa hiyo ya wapi au ulikuwa umelewa nini? Yaani kuna vitu nakera sana, vinakera sana kwa kweli. Wema Sepetu akaendelea kusema kwamba back to you Soudy Brown. Umeyataka baada ya kumake a big deal after ile posti. Anasema ndugu, mimi kuwa mswiti kwa watu vile sio mara yangu ya kwanza. Hata wewe nikikuona nikiwa na kukubali from the heart, lazima nikukumbatie na kukukiss. Sio kitu cha ajabu, ndivyo nilivyo. Sasa mpaka kufika kufanya interview na wenyewe mjipe hype na kiki ndo sijaelewa kabisa. Najaribu kuwawazia lakini sipati jibu. Posa ipi kwanza hiyo? Wewe ndo mshenga nini? Anasema kwamba nataka kutaka tu kuharibiana mahusiano tulionayo. Sijapenda hata kidogo. Anasema mna mambo ya ajabu sana. Sasa baada ya kuandika hivyo, Bob Junior bwana akaona sio fair kukaa kimya kwa sababu Wema Sepetu huko tayari yeye kashaonekana mbaya, kamkwaza. Akaja akachukua ule ujumbe ambao Soudy Brown aliweza kuposti ambao ndo chanzo sasa cha ugomvi huu kuweza kutokea Wema Sepetu mpaka kukereka. Soudy Brown yeye tu aliweza kuandika kwamba Bob Junior, Wema Sepetu mwanamke wangu, kuna wachawi walikuwa wanatuharibia, najiandaa kupeleka posa. Ndo kitu ambacho Bob Junior aliweza kukiongea. Kwa hiyo sasa amechukua ile posti kutoka kwa Soudy Brown akaja akaweka kwake, alafu nakuja na kusema kwamba kiufupi wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, wacha kukuza vitu visivyo vya kweli. Manake anamchana Soudy Brown kwamba wacha kukuza vitu visivyokuwa vya kweli. Anasema kwamba mimi kukujibu hivyo kozi huwa unapenda kuforce vitu visivyo vya kweli Soudy Brown. So please, kwa yeyote yule msiwaze vingine kabisa. Wewe ni rafiki yangu, Wema ni rafiki yangu na tabaki kuwa dada yangu. Anasema sitafuti interview aina yoyote, sikutaka interview aina yoyote ile. Kuanzia sasa mtayoniuliza kwamba kuna maisha nini huyu? Sitataka interview aina yoyote ile kuanzia sasa. Kwa yeyote ambaye ataniuliza chochote kuhusu Wema Sepetu, yule ni dada yangu. Please Soudy Brown, acha hizo drama. Unaona bwana. Kwa hiyo Bob Junior yeye kaweza kujitoa kwenye hilo na kusema kwamba alimjibu hivyo Soudy Brown kwa sababu Soudy Brown waga analazimisha vitu ambavyo sivyo yeye anataka viwe hivyo. Kwa hiyo akaamua tu na yeye kwenda naye kwamba bwana, acha tunataka content, wacha nikupe content bwana. Wema Sepetu mimi ni rafiki yangu, ni mke wangu, mpenzi wangu atoka zamani, mwanamke wangu.
Lakini ndo hivyo, watu walikuwa wanaleta uchawi, na anasema kwamba hapa nilipo najiandaa kupeleka posa. Sasa baada ya Babu Junior kuwa amesema hivyo, kaja akasema kwamba oh, Mr Chocolate nimekuelewa. Kwa sababu kwamba Babu Junior nimekupata. Kwa sababu kwamba sema mnaendana sana walai. Inshallah. Kwa sababu kwamba linakera sana, ndio maana Zuchu analichambaga. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ile habari ya posa alitoa nani? Mwingine sasa kwamba ila bongo bwana. Kwa sababu kwamba na sasa ile sauti ya kwenye interview ni ya nani? Mwingine sasa kwamba oh, sawa tunawapenda Bobenga. Kwa sababu kwamba kwani hata mkideti kuna ubaya gani jamani? Mwingine sasa kwamba umezidi wewe naye. Kwa sababu kwamba alafu ni ile ya kwenye Insta story. Kwa sababu kwamba bongo wa bongo ndo tulivyo sema nini, usijali mwana. Wanampoza Bob Junior hapa kwamba bwana wa bongo bwana ndivyo tulivyo. Sema mwana asijali. Soudy Brown asijali, yote tu ni maisha ya dunia. Ya mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema wewe mpumbavu kweli, una hela za kumpata Madam Wema Sepetu na kiki haupati. Huyo mwingine anasema kwamba achia ngoma sasa, Booster imekubali. Bongo bwana, eti kwamba Babu Junior achia ngoma sasa, maana Booster tayari imeshakubali, kama ni kiki tayari imeshaingia mjini. Kwa fanya chap chap uachie ngoma. Maana sisi Tanzania bwana ndio tulikofikia. Tuwezi kufanya chochote bila kufanya kiki. Wachache sana ambao muziki wao wanauendesha bila kiki, lakini wengi wana hip hop wote wanaendesha muziki yao bila kiki. Ni wachache sana wana hip hop wanaofanya, lakini Bongo Flava mama mama ni hatari sana. Hatari sana. Wengi sana wanategemea kiki. Wanasema kina Rayvanny kina nani, lakini naona ndio wale wale tu. Sababu wanawatumia kina Paula kina nani hao wana makiki yao. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba oh, wewe nani kakuuliza? Haya bwana. Wewe comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi.